Majina naitwa Thomas Daudi Sanga, ni katibu wa CCM Foengo Current inayojihusisha na usafirishaji wa abiria mikoa yote nje na ndani. Kwa kweli, kwanza napenda kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu anatujali sana sisi tunaoshughulika na mambo ya transport. Kila siku tunaona mafuta yanaendelea kushuka chini, lakini kwa wenzetu huko tunaona bei zinaendelea kufumuka. Hilo mimi napenda kumshukuru rais wetu na pia namuombea aendelee kubarikiwa. Na lakini pia tunashukuru, kwa mfano jana imetoka bei mpya, petroli zimeendelea kushuka zaidi, na tunavyosikia kwamba zitaendelea kushuka zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunapenda kusema kwamba tunashukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita.
Ungezungumzia kidogo kuhusiana na changamoto ambazo mlizipata kipindi kile mmesikia mafuta yamepanda bei. Ni changamoto gani ambazo mlikutana nazo?
Okay. Aise, tumepata changamoto nyingi sana kwa sababu unajua sisi kazi yetu hii ya usafirishaji wa watu, watu wengi sana wanavyokuja kukodi magari especially haya abiria. Unajua sisi gari zetu zimegawanyika, tunabeba sometimes mtu anaweza akakukodi kubeba maiti kutoka labda Muhimbili kupeleka Musoma. Sasa yeye anataka jumla, yani bei yake, bei unavyomtajia umtajie mafuta yakiwepo ndani. Sasa ile inatuia sisi ngumu sana, kwa sababu kukadiria mafuta kutoka Dar es Salaam mpaka Musoma kilomita 1500 ni nyingi sana. Sasa kadri unavyozidi kutoka Dar na kwenda mikoani, kadri unavyozidi mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, bei ya mafuta inapanda. Sasa kwa mfano nasemea inatuia sisi ngumu, kwa sababu mimi naweza nikamwambia bei ya kukodi gari labda 2,300,000 kutoka Dar es Salaam mpaka Musoma. Ndani ya 2,300,000 natakiwa nijaze mafuta ile ile gari kuanzia Dar es Salaam mpaka Musoma siku 6 kwenda na kurudi. Sasa naweza nikafika labda nani mkoa, nimetoka Dar es Salaam labda nimejaza kwa 2500, nikaingia Dodoma nikajaza 2600 labda na something. Umenielewa? Kwa hiyo kadi ninavyozidi kwenda nakuta ile bei niliyokadiria nikiwa Dar nakuta inakuwa ndogo. Kwa hiyo mimi ninavyojikuta baada ya kazi nakuta pesa nimepata kidogo sana. Kwa hiyo sasa hata ukirudi kwa bosi wako sasa ukimwelekeza kwamba bwana nilitaja labda 2,300,000 nikajua labda mafuta yatakuwa sawa, anakuwa hakuelewi. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ulichokipata kile cha kwako umuongezee bosi ili yeye hesabu yake itimie ya gari yake. Kama ni 800,000, 800,000. Hawezi kukushushia hata laki, hata ukimwelekeza kwamba labda mafuta ninakoenda safari yamezidi kufanya ni kupanda, hakuelewi. Lakini saizi tunavyoshushiwa na sisi wenyewe saizi madereva tunapata riziki, kwa sababu labda nimtajia mtu labda kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro bwana 700,000, najua kabisa mafuta nitatumia 200,000, lakini saizi naweza nikaenda na full tanki moja 150,000, najikuta nabaki mimi na 300,000. Kwa hiyo nimetoa hela ya bosi, nimetoa mambo mengine, na mimi nabaki na hela ambayo 300,000 kwa safari moja inanitosha mimi na familia yangu. Kwa hiyo namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan.
Na kutokana na kupungua kwa mafuta, mnatarajia au mnategemea kupunguza bei ya nauli au itabaki vile vile?
Kiukweli swala la nauli kushuka itakuwa ngumu, lakini si wenyewe sasa ndio wakati wetu na sisi sasa wa kupata faida kama nani wasafirishaji wa abiria kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Kwa hiyo yanavyopanda na sisi tunakuwa tunaumia, mnielewa? Yanavyopanda kwao, yanavyopanda mafuta madereva tunaumia, na watu nani wahusika wa vyombo nao wanaumia. Kwa hiyo kinamna yoyote vile hawawezi kusema labda watapandisha bei, hapana, kwa sababu kuna mamlaka ya wapandishaji wa bei, sio sisi. Kwa hiyo sisi tunaenda na concert ile ile bei tuliyopangiwa. Kwa hiyo yanavyoshuka saizi ni advantage kwa sisi wenye magari na madereva pia. Yanavyopanda sisi tena tunaumia kwa sababu hatuna mamlaka ya kuongeza bei. Sisi tunaenda nani, tunafuata bei zile za LATRA.
Walizotupangia. Mafuta yapande yashuke, sisi tunaenda na ile ile constant bei tuliyopangiwa. Kwa hiyo mafuta yanavyoshuka ni faida kubwa sana kwetu, kwa sababu tunapata kipato cha hali ya juu na tunaweza kukidhi familia zetu.
Kwa jina naitwa Ladislaus Laurent Muta. Binafsi napenda kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbele ya uongozi wake Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutafuta njia mbadala ya kumkakamua mtu wa hali ya chini kwa kutuendelea kutoa ile bilioni 100 kila mwezi kwa ajili ya kutupunguzia gharama za mafuta. Hili binafsi napenda kulipongeza kwa sababu linaenda kutusaidia sisi wafanyabiashara ambao tunatumia zaidi mafuta kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, tunakwenda kuwapunguzia gharama ili kwenda kila mtu aweze kupata huduma hii kwa wakati kulingana na hali yake.
Kutokana na kupungua kwa bei ya mafuta, mnatarajia au mna mategemeo ya kupunguza nauli kwa wateja wenu?
Hiyo lazima inawezekana kufanya hivyo kwa sababu gharama ya mafuta ndio inayosababisha gharama za watu kupanda juu, lakini hii itakwenda kupunguza kwa mtu mmoja mmoja, hata wale wafanya biashara wa mazao nao watakwenda kupunguziwa gharama, na hata sisi tunaofanya biashara za tours tutakwenda kupunguza gharama hizo pia.
Ni changamoto gani mlizozipata wakati mafuta yalipopanda bei?
Ni uchache wa abiria. Gharama zetu zilikuwa ziko juu, wengine wanashindwa hata kuzifanya, wanaamua kutumia njia mbadala.
Kwa jina naitwa Xavier Jafeti Kaminyoge, ni mkazi wa wilaya ya Temeke, naishi Mtoni kwa Ziari. Kwanza namshukuru Rais Samia Suluhu mama yetu kwa kutupunguzia bei za mafuta. Kweli kwa hapo mama amesikia kilio cha sisi wa Tanzania na madereva wa magari na pikipiki kiujumla. Tulikuwa tunapata changamoto kwenye upande wa mafuta. Ukienda sheli una shilingi 10,000, unataka kupata lita 4 hazifiki. Lakini atatusaidia sana kama endapo kwenye shilingi 10,000 tutapata hata lita 4 walau itatusaidia, itatuondolea changamoto, kwa sababu unataka labda umepata abiria anaenda safari ambayo inagharimu shilingi 5,000, hawezi, anakwambia 3,000. Sasa ukiangalia kweli unaweza kukuta bei ni shilingi 3,000, lakini sasa unashindwa kwenda kwa sababu ya bei ya mafuta, inakulazimu usiende. Kwa hiyo sasa hiyo ilikuwa ni changamoto ambayo tulikuwa tunaipata sisi. Kwa hiyo mimi kama mimi dereva bodaboda na chombo changu hapa, kama bei zitashuka tukapata walau hata kwa shilingi 10,000 tukapata lita 4, itakuwa imetusaidia sana na imetusave pakubwa. Na mambo mengi tutafanya popote pale tutaenda, kwa sababu mafuta yatakuwa yametuondolea changamoto.
Naitwa Khomein Sefu, ni mkazi wa Mbagala Kichemchem. Tunashukuru kwamba mafuta yamepungua bei, yani kwa usiku wa leo hii yatapungua bei, imetangazwa. Kwa hiyo tutakuwa kidogo na sisi tunafaidika, maana tulikuwa tukitaka kuweka angalau lita 5 kidogo ilikuwa ina changamoto, lakini sasa hivi kama imepungua bei kidogo, tutakuwa angalau na sisi tutakuwa tunafaidika. Tunashukuru sana kwa mamlaka husika kupunguza bei ya mafuta na kazi tunafanya kama kawaida.
Itakuwa na faida kiaje? Je, utawapunguzia wateja wako bei ama ni aje?
Yani bei sio kwamba mimi nitawapunguzia, sisi wenye bodaboda ndo tumepunguzia. Kwa hiyo na sisi tutakuwa angalau kidogo tunawachaji kutokana na upatikanaji wa mafuta yenyewe. Kwa hiyo kama mtu alikuwa anaweza akaenda hapa Kariakoo kwa 5,000, ukamwambia hata 3,000, basi ikawa angalau nafuu. Kwa hiyo na sisi tutapunguza bei kiaina.